Misungwi, semeni bye bye umaskini. Sema bye bye umaskini. Hapa wewe sema karibu utajiri. Hebu sema karibu utajiri. Ndio hii hapa tumeleta. Mkimwona mwenzenu anakwenda kinyume na hapa tunavyosema, mgombeze. Mwambie wewe toka hapa. Wewe tumeambiwa tusichanganye mazao, wewe unachanganya mazao. Tumeambiwa tung'oe maotea, wewe unang'oa maotea, ung'oe. Kwa nini nimezaliwa na babangu na mamangu? Basi anabandua macho hapa, anabandika hapa, yuko wapo wapo wapo, akiambia kitu asikii. Mtu wa namna hiyo mnamgombeza. Wazee, mimi naona wazee wenye mashuhuri mko hapa wengi tu hapa wapo. Mkimwona kijana anaambiwa kitu hapa na kiongozi diwani au mwenyekiti anasema kitu alafu hataki kusikiliza, anamng'oa, anamsemesha huyo, mnachechemaa. Ushahidi wake ni nini? Tiini mamlaka zote, kwa sababu mamlaka zote zinatoka kwa Mungu. Kule mbinguni kuna ufalme, kule kuna mamlaka. Ukifika kule unakaa unaambiwa wewe ule ambaye usichanganye mazao, ukachanganya mazao, ukamng'onga mwenyekiti wa kitongoji, jehanamu, jehanamu. Wewe diwani alikuja kwenye mkutano pale, anawaita kwenye mkutano pale, afisa tarafa alikuja pale, mkaitwa kwenye mkutano, mnakataa kwenda pale, jehanamu. Sasa lakini mimi nilikuwa napiga alfata. Ah, kuna alfata kule. Kule kuna mamlaka. Hebu sema mamlaka. Kwa hiyo kuna mtu anakaa hapa anasema, unajua mimi sio Muislamu wala mimi sio Mkristo, mimi napiga gongo langu. Kwa hiyo nikifika kule ngoma draw, we ngoma draw, umeambia panda kwa mstari hapa, bwana Kilimo anakuambia hapa ukupanda kwa mstari, jehanamu. Unaambiwa hapa kuna mkutano leo hapa watasafu, wewe unasema mimi naendelea kunywa, jehanamu. Diwani anakuambia kitu hapa, alafu huyu muangalie sana huyu, atakufikisha mbinguni au jehanamu. Ni mpako mafuta huyu, huwezi kumsemesha ovyo hapa mbele ya watu na kadhalika na kadhalika. Nendeni na hilo neno.
Kama mkuu wa idara na kama mkurugenzi, kilimo hiki tutakisimamia kwa nguvu zote. Kwao ni waombe na nyie mtowe ushirikiano. Maafisa ugani, kama mlivyosikia Rais Samia Suluhu Hassan Dokta ametoa pikipiki kwa kila afisa ugani. Kwa hiyo sasa hivi hamna kisingizio kwamba afisa ugani hana usafiri wa kuja kukagua mashamba ya pamba. Sisi tukitoka wilayani tukakuta kuna pamba iko na mahindi, tunaanza na afisa kilimo. Tukikuta mtu amepanda holela kwa kurusha mbegu, tunaanza na afisa kilimo. Lakini na we mkulima tutakufikia. Tukikuta bado wewe uko kwenye 90 na 40, uko na sisi, tunataka 60 kwa 30, na tunataka matumizi ya mbolea, tunataka matumizi sahihi ya viuadudu, na tunataka upaliliaji wa mapema. Baada ya mbegu yako kuota mwezi mmoja tu lazima uanze kupalilia. Sawa jamani? Tukikuta hujapalilia ni kosa kisheria, tutakuchukulia hatua. Tunataka uvune kama tulivyokuelekeza ili tupate pamba safi. Yule anayevuna kiholela hatutamvumilia.
Wote ambao tumesikiliza hapa elimu hii ambayo imetolewa na viongozi wetu, tunakwenda kuyafanyia kazi na tutakuwa mabalozi wazuri kwa kijiji kizima cha Lubili, na si kijiji tu, hata ukikutana na watu wa vijiji vingine kama Ilala Mbogo na wapi ambako tutakuwa hatujafika, basi una uwezo wa kumwelimisha mwananchi mwenzako juu ya kilimo cha pamba. Kilimo cha pamba kinaweza kututoa kimaisha. Pamba ukilima vizuri kama walivyoelekeza wataalamu wetu, una uwezo wa kupata pesa nyingi, ili mradi tu ufate sheria, taratibu na kanuni ambazo zimezungumzwa hapa.